Yo, hello friends. Every day to me ni siku ya kuongelea kuhusu mental health. Now, let us talk a little bit about our behaviors. Na tuongelele kuhusu wanawake in general. Wanawake in general. Wanawake kuna katabia mko nako ambako si kazuri. Wanawake wote, I respect women because you participate kutuleta ulimwengu. Thank you. Lakini sasa there's this character really annoying. Okay, kama hauna sawa. Lakini now kuna mwanamke, nature of women, ambapo okay, we know all women are controlled emotionally. They are controlled by their emotion. They think by their emotion. Okay, now kuna this katabia. Mwanamke anajijazianga vitu peke yake tu. Mwanaume amekuja kwa nyumba amenyamaza, ametulia, pengine vitu hazijakuwa poa kazini ama kuna deal haijaivana poa. Sasa amekuja ametulia, amenyamaza. Mwanamke anamwangalia. Mwanamke anamwangalia kwa akili zake. Mtu sasa ametoka kwa mpango wa kando, amekuja kunipima hapa. Nimpikie nisimpikie? Mwanamume mjinga sana. Hata hizi niachia pesa kwa nyumba ni umalaya tu nafikiria saa hii. Mwanaume afanye mistake, achukue hii simu aanze kufinya finya, sasa na chat na malaya wake. Unapata mwanamke ameendelea conversation peke yake, conversation conversation, mpaka ameruin siku yake. Sasa amekuwa moody. All of a sudden amenyamaza. What's the problem? What's the problem? Hajui what is the problem. Unaona mtu ameanza kucomplain vitu anagonganisha huku nini. A man is like, what's the problem? Kwani wewe unaona niko na shida? Unaona ni kwani nakuhusu mimi kukua hivi? Paka mwanaume ako like, okay, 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 okay. Take it easy. Take it easy. Hii tabia sio vizuri. Part of mental health. When you talk about mental health, we cannot forget to talk about characters and the behaviors. You need to go back and check your automatic behaviors, your automatic habits, which at the end of the day can ruin good plans and good thoughts. Can also ruin somebody's day. The way you respond to them, if you are couples, the way you respond to your partner, unaweza ukaruin siku yake kabisa because you are nasty. You have wired yourself to be very negative about things. Unaona? So please, please, women, I respect you as I said, but stop this kind of conversation and the conclusions that you draw by your own self. Unaona, if you have a problem, you feel about something. When we talk about mental health, use your mouth, speak to somebody. If it's your husband, ask him, where are you from? Why are you quiet? Is there something I can help? Help your man emotionally pia yeye. He's a human being and they feel sad sometimes, they feel down sometimes. Be there to uplift their emotions. Thank you.